Bwana fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Ah, mimi mzima wa afya. Unakosaje?
Kimya kimya.
Sisi wa ndani kabisa wenyewe tunaifahamu Simba yetu.
Hatari.
Mambo yanaendelea kimya kimya, ndio maana unaona hatukondi, ndio kwanza tunazidi kunawili tu.
Ambao mnaijua Simba ndani, lakini wengine wanaumia zaidi. Kubwa zaidi kilichooma wana Simba ni kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kinatajwa kifaa tayari kimeshatua Msimbazi.
Unajua wana Simba mimi sijaelewa mpaka sasa hivi wanataka nini. Wanaendeshwa sana na nini? Na propaganda. Si umeelewa eh? Misimu miwili nyuma, sawa, mpaka msimu wa mwaka jana, umeelewa bwana? Watu walikuwa wanapigia kelele sawa fullback ya kushoto na fullback ya nini? Ya kulia.
Ya kulia.
Wanasema kwamba wamechoka, washakuwa wazee, tayari washakaa muda mrefu kwenye timu, kwa hiyo tutafute nini? Mbadala wao aje kuwafanya nini? Kuja kuwasaidia. Kwa hiyo sasa hivi uongozi unafanya kile ambacho wao walichokuwa wanataka, lakini nashangaa wana Simba wanakuwa na wasiwasi. Pengo la Mohamed Hussein hutokuja kuliona kwa sababu chuma kinachoingia ni imara na ni thabiti, yani kiko vizuri kwenye attacking zone yuko vizuri, na kwenye holding yuko vizuri, na hata kwenye defensing yuko vizuri, yani full package.
Hey, chuma. Anatoka Mtanzania anaingia mwamba kutoka Mauritania, anatajwa hapo.
Hicho chuma hicho, huyu anaitwa Diaw, umeelewa? Na huyu anaitwa Diaw, yuko vizuri sana.
Umemtazama GB lakini
Yuko vizuri na ninamjua. Mimi ndo mzee wa statistics. Yaani mimi nazijua database za nini za wachezaji. Si umeona yule Kante, nani huyu nani wa Yanga huyu nani? Conte.
Conte huyu.
Sawa eh? Yanga walikuwa wanashangilia sana, walikuwa wajui, hawajamfuatilia. Lakini baada ya GB kuongea tu fly ikawa imefanya nini? Imepotea.
Imeondoka.
Mechi 55, no goal, no assist, misimu mitatu. Si umeelewa? Ehe, kwa hiyo na huyu naye nimemfuatilia. Mimi mchezaji yoyote, yani akishaanza tetesi lazima nimfuatilie na nimjue tayari.
Huenda mashabiki wa Simba wana wasiwasi kwa sababu Zimbwe tayari mmedumu naye takriban miaka 11, wameuona ubora wake. Huyu anayekuja bado hawajamuona. Mambo akienda kombo GB itakuwaje?
Hapana, unajua mtu wa mpira unatakiwa ukae kimpira, sijui umeelewa eh? Cristiano Ronaldo amekaa miaka mingapi Manchester?
Miaka mingi.
Takriban miaka 7. Akatoka akaenda Real Madrid akakaa tena miaka 8. Sijui umeelewa eh? Akawapa Real Madrid ubingwa mara ngapi? Mara 3 mfululizo. Lakini mwisho wa siku alikuwa ndo kipenzi cha Real Madrid akaondoka. Messi tangu yuko mdogo yuko ndani ya nini? Ndani ya Nou Camp. Lakini baadaye akaondoka akaenda PSG.
Lakini GB
Mbappe naye ametoka PSG ameondoka sasa hivi yuko Real Madrid. Yaani huo ndio mpira. Yaani mpira ndio unataka hivyo. Sio mchezaji mpaka anazeekea pale anaishia pale. Zimbwe ameshakaa misimu 11 ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ni wakati wa yeye kwenda kutafuta changamoto zingine.
Kabla hatujaendelea na Zimbwe kabisa, leo mimi nimekuja, mara zote huwa nakuja lakini location inakuwa nyingine. Leo tena nimekutana na vitu tofauti kabisa, location inanivutia kidogo. Location imekuwaje?
Hii location hili ni duka la matairi, sawa, la Juma Tire Center. Huyu ni mwanangu, ni mwana Simba mwenzangu, mwana Simba asiyependa kuvaa jezi. Yaani huyu anaitwa Juma, anaitwa Juma Tire, umeelewa, au Baharia kwa jina la kiutani.
Anaitwa nani kwanza vizuri?
Yaani huyu yeye ni Simba popote ilipo naye yupo.
Yupo.
Hata Zanzibar nadhani uliniona naye.
Yes, nilimwona.
Sawa eh? Mimi nikiendaga Zanzibar huwa mara nyingi mwenyeji wangu anakuwa yeye. Kwa hiyo huyu popote Simba ilipo naye yupo.
Yupo.
Lakini umkuti kavaa jezi, yeye anavaa tu fulana zake za kawaida, lakini ni mwanachama wa Simba, ni mpenzi wa Simba na ni shabiki wa Simba ambaye anakwenda popote Simba ilipo naye nini? Na yeye yupo. Utakuja utamuona, tutapiga naye picha hapa, utakuja utamuona. Kwa hiyo hili ni duka lake la matairi, ndio maana leo nimeamua nije kufanya nini? Nije kufanya iwe kama location yangu kwa sababu ni rafiki yangu, ili niweze kumpa support. Hata mimi mwenyewe nimekuja hapa, kuna matairi nimeagizwa na mabosi, nimekuja kufanya nini? Nimekuja kuyaangalia. Ndio maana na nyinyi mkalikuta hapa, mlivyonipigia simu nikawaambia niko sawa Livingstone na nini na Pemba, hapa ndio mtaweza mtafanya nini, mtanikuta. Kwa hiyo hili ni duka la rafiki yangu anaitwa Juma, sawa, Juma Tani Tire Center, hiyo ndio Instagram yake hiyo hiyo. Na vile vile ukitaka namba ya WhatsApp ni 07 86 76 70 61. Sawa, nyingine 07 67 79 25 49. Hizo ndo namba zake za WhatsApp, lakini Instagram yake ni Juma Tire Center. Ukiingia tu ukiandika Juma Tire Center tayari unapata sehemu ambayo unaweza ukapata matairi ya magari ya aina zote, magari madogo yawe makubwa, yawe mabasi, yawe malori. Vile vile unaweza ukapata na betri za aina mbalimbali. Betri za Buffalo zinapatikana hapa, betri za Lino zinafanya nini, zinapatikana hapa. Kwa hiyo huyu ni mwana Simba mwenzangu. Kwa hiyo wana Simba huwa tunakacha kufanya nini, ya kuunganishana. Kwa hiyo wewe kama mwana Simba unahitaji matairi, unahitaji betri, basi nenda kwenye Instagram yake, mtafute, utafanya utampata Juma Tire Center, njoo Livingstone na Pemba.
Pemba uje kununua nini? Uje kununua matairi. Kwa hiyo namba zake za WhatsApp 0786 76 70 61.
Namba zake tena vizuri watu wazisikie.
Ukimpigia at any time you're going to get him. 0767 79 25 na 47. Hizi ndio namba za nini za Juma, zinapatikana muda wowote, na ukiingia kwenye Instagram Juma Tire Center basi utafaulu, utampata. Njoo tumuungishe mwana Simba mwenzetu.
Kuna wauzaji wa matairi mengi, kwa nini mimi nije kwa Juma Tires Center?
Kwanza matairi anauza ni matairi madhubuti. Yaani hapo ukitaka tairi za aina yoyote unafanya nini? Unazipata, ziwe za malori, za makubwa. Hata ukitaka tairi za vijiko, tairi za matrekta, zote zinafanya nini?
Hadi vijiko.
Zinapatikana mpaka vijiko.
Hatari.
Vyote unafanya nini? Zinapatikana hapa.
Basi GB, tuendelee kwa Zimbwe Junior. Tutazungumza pia kidogo na Juma Tires Center ambaye mambo mazuri mimi nimekuja hapa nimeyashuhudia mwenyewe, na hivyo wana Simba wenzake wanakuja kumsupport, lakini pia mashabiki wa mpira kwa ujumla wasogee hapa kidogo waje wamsupport kwa hiki ambacho anakifanya. Zimbwe Junior ndio huyo, bye bye. Kwanza hebu tugusie tu kidogo, ni kweli umefika mwafaka ambao wengine mnaona kwamba ni Zimbwe aondoke, wewe ulijisikiaje kwanza baada ya kuaga kwa hapa thank you?
Unajua Simba tuna tabia moja. Simba tuna tabia, mchezaji wetu yoyote, mchezaji wa Simba yoyote, sawa, lazima atafute sehemu ya mafao. Si unajua hata wafanyakazi, hata sisi walimu, unafanya kazi, wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma, huwa wanafanya kazi, inafikia kipindi unafanya nini? Unazeeka. Ukishazeeka sasa unaenda kuchukua mafao. Si umeelewa? Si unajua hilo? Kwa hiyo wachezaji wa Simba sehemu yao ya kuchukulia mafao ni Yanga. Si umeelewa?
Sehemu yao kuchukulia mafao.
Yaani Yanga ndio timu ya Simba ambayo wachezaji wake wa Simba wakishazeeka wanaenda kuchukua mafao Yanga. Tulianza na Emmanuel Okwi. Alicheza misimu mitano Simba mpaka sita, akaenda kuchukua mafao Yanga. Unakumbuka? Sawa eh? Ehe. Alafu ukija Juma Kaseja alienda kuchukua mafao wapi? Yanga. Wachezaji wengi wa Simba, Chama akaenda kuchukua mafao Yanga.
Chama.
Mkude kaenda kuchukua mafao Yanga.
Okra Magic.
Lakini Okra Magic kaenda kuchukua mafao Yanga. Baleke kaenda kuchukua mafao Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa Simba huwa wanacheza, wakishatumikia Simba misimu 7 6, tukishawachoka, huwa mara nyingi wanaelekezwa wanaenda Yanga na kuchukua mafao. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Zimbwe. Zimbwe anakwenda kuchukua mafao Yanga.
Bwana, wanasema lengo lao kubwa ni kuwavuruga Simba. Tunaona Elie Mpanzu anatajwa tena kutoa mitaa ya Jangwani pale. Jana ilikuwa birthday yake, waliomuishi wengi zaidi ni Young Africans. Wanamtaja sana. Sasa hivi Ally Kamwe anakuambia yeye muite Eli Ally Kamwe.
Sio Eli, umeelewa eh? Yeye pale yule Eliza. Si umeelewa? Ally Kamwe pale yeye kaita Eliza. Kwa sababu yeye pale sikaandika Eli. Yaani ilikuwa siku ya Jumapili. Akasema Jumatatu kukikucha siku ya kazi na kwenda zangu mahakamani na kwenda kuapa. Jina langu litaitwa Eli. Kwa hiyo sisi tukamalizia za ile ni sawa sawa wakati tuko shule tulikuwa tunasoma tunajaza nafasi zilizoachwa wazi. Kwa sababu yeye ameandika Eli alafu kaacha wazi, basi tukamalizia za. Kwa mimi nikamalizia za pale, kwa hiyo ikawa Eliza. Sijui umeelewa?
Kwa Elie Mpanzu.
Elia Mpanzu huwa anamilikiwa na tajiri mwenye hela nyingi. Yaani tajiri lazima awe namba 1 barani ndani Tanzania. Sawa, nafasi ya 5 barani Afrika, tajiri namba 1 kwa vijana barani Afrika, tajiri namba 16 duniani. Ndio anaweza kumiliki Elia Mpanzu. Elia Mpanzu sio mchezaji wa kumchukua hapo mdhulumu hela zake mpaka upelekwe FIFA ndio ukalipe. Si umeelewa?
Sema yupo kwenu kwa mkopo.
Hata Chama kipindi kile, wakati Chama wa moto, Chama sio Chama huyu, Chama mwenyewe wa moto, walikuwa kila mwaka wanamsajili wao. Yaani vitu vizuri vya Simba huwa wanavitamani. Kwa hiyo wasubiri mpaka azeeke, akishatumikia misimu 6 7 huko baadaye tutafanya nini? Tutawaachia. Lakini kwa sasa bado Elia Mpanzu ana misimu miwili. Tena nawaambia wana Simba. Sawa, Elia Mpanzu ana miaka miwili, alikuwa na miaka miwili na nusu, kashatumikia nusu, sasa hivi umebakia nini? Mwaka mmoja.
Kuna mwamba mwingine ametua ukiachana na ambaye anachukua nafasi ya Zimbwe Junior, tugusie kidogo hapo.
Kante anatua kesho. Sawa, Kante anatua kesho. Hii ni defensive, alafu vile vile ni attacking midfield ambayo inakuja kuchukua nafasi ya nini? Nafasi ya Ngoma. Ana futi 6. Sawa, futi 6. Mipira ya kichwa, magoli ya vichwa, katika uzuiaji yuko vizuri. Si umeelewa?
Yale kama ya striker refu kuliko goli, tukakutana na Mkwala.
Hatujawahi kubahatisha. Kwani hajafunga hayo magoli? Hatujawahi kubahatisha kwenye usajili msimu huu. Tumelifanya balaa lilokuwa zito. Chuma ni balaa la Kante ni la hatari. Kwa hiyo wewe tusubiri, tusitoe kodi nyingi, utakuja utamuona tu.
Mashabiki wa Simba wenye hofu kuona ukimya mwingi, wenzao kule wanashusha mizigo, wao huku ni kimya kimya.
Unajua usajili, ngoja nikwambie kitu. Usajili Usajili wa sasa hivi unaenda kwa siri kwa sababu watu wanaharibiana sana sajili. Wewe unaweza ukampointi mchezaji, mtu baadaye anazunguka anaenda kufanya vitu vya nini, vitu vya ajabu. Kwa hiyo sajili za Simba hazivuji. Hivi mwana Simba atakuwa sikia tetesi za nani? Za nani, za Okejepha?
Hakuna alisikia.
Nani alosikia tetesi za Chincha Zawa?
Hakuna alisikia.
Nani alosikia tetesi za Ateba? Nani alosikia tetesi za Chincha Zawa? Kwa hiyo Simba sajili zao, kwa sababu sasa hivi usajili kumtambulisha mchezaji zinaingia dola nyingi. Si umeelewa? Sasa ili sajili zisivuje, watu tunaenda kimya kimya. Kamati ya usajili ya sasa hivi sio ile ya miaka mitatu nyuma.
Kuna mambo ya mitandaoni kama anawavuruga sana wana Simba. Kuna taarifa ilikuwa inasambaa kuhusiana na rais wenu Mohamed Dewji Mo kwamba anataka bilioni 67 zisainiwe kwamba anawadai Simba ndio atoe pesa za kusajili.
Hizi ni propaganda katika kuwafanya Simba tusiwe katika hali ya utulivu. Lakini all in all, watu wa Simba ni watu waelewa. Umeelewa? Watu wa Simba ni watu waelewa. Yaani Mo kama angekuwa anadai, anataka kudai, maana yake angeanza kudai baba yake Gulam. Kwa sababu Mo ametoka kwenye kiuno cha Gulam. 88 kwa mara ya kwanza kampuni ya Metu inaidhamini Simba. Kwa hiyo Simba tumeanza kula hela za kina nini, za kina Dewji kitambo sana, tangu 88. Kwa hiyo kama wanataka kutudai basi watatudai mabilioni ya fedha, sio hizi 67. Kwa hiyo hiyo ni propaganda, waachane nayo. Mo anaipenda Simba na mwenyewe alishasema katika speech yake, nimetoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Simba. Hajasema pale kwamba nadai, angesema siku ile. Kwa hiyo sisi tusikilize hotuba ya boss. Boss amesemaje? Tusisikilize nini? Maneno ya mitandaoni, maneno ya nini ya wachambuzi wa mchongo pamoja na waandishi wa habari wasiojielewa.
Na bosi amesema kwamba msimu huu malengo yake bado yako pale pale kuhakikisha kwamba anahakikisha Simba inaleta kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika nchini. Hiyo tunaenda kushuhudia balaa zito la usajili.
Ndio maana alimuita Fadlu Davids akamwambia, bwana, project yako ulipofikia imeniridhisha, sema sasa unahitaji nini? Na ndio maana usajili wote amefanya mwenyewe Fadlu Davids. Hata kuna clip fulani tulirusha. Sawa, Feisal Salum alivyorudi tu timu ya taifa alikutana na nani? Na Fadlu Davids. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba unawaona. Ina maana mwaka huu uwezo wa kumlaumu mwalimu tunao kama hajatufikisha ile hatua tunayoitaka, kwa sababu usajili zote ameachiwa yeye kwa 90%. Amesajili nini? Amesajili yeye. Kwa hiyo bosi amevunja kibubu, amemkabidhi Fadlu Davids hela na yeye ndo alofanya nini usajili. Kwa hiyo kila mchezaji unayemwona anayekuja Simba ni matakwa ya nani? Ni mahitaji ya mwalimu. Alafu wale wana Simba wanaosema Simba anabomoa kikosi, hakuna Simba hajabomoa kikosi, kwa sababu first 11 ya Simba iko vile vile. Si umeelewa? Kasoro ametoka Mohamed Hussein na ametoka Fabrice Ngoma, waliobakia wote katika first 11 ya Simba wachezaji 9 wapo. Kwa hiyo pale nafasi ya Ngoma anakuja kuingia Kante, upande wa kushoto anakuja kuingia Diao. Kikosi chetu kiko vile vile. Wachezaji wanaoletwa wanakuja kuanzia nini? Sabu katika kutafuta namba, sawa, ili kutimiliza kikosi cha wachezaji 30 ambacho kitatupa kikosi kilichokuwa kipana na kikosi kilichokuwa bora.
Tumeona thank you kama 9. Unadhani bado kwenye kikosi cha Simba ili muende kuwa bora zaidi msimu unaokuja kuna thank you tunazihitaji, tuzitegemee kuzishuhudia pale?
Labda dirisha dogo, lakini kwa sasa it's enough. Sasa hivi tunamalizia usajili, wachezaji watangazwe waende pre-season.
Wanasema Joshua Mutale awapishe.
We Bodo, yule ni Messi wa Tanzania. Utamshuhudia Joshua Mutale msimu huu.
Kuna mtu aliniambia kwamba Joshua Mutale amewaka mwishoni kwa sababu Wazambia wana tabia za kuona kama mkataba unaenda mwishoni ama dalili za kuachwa zinaonekana ndo wanawaka, kama ilivyokuwa kwa Chama.
Amna, ile ni upepo tu ulimpitia, lakini upepo kiwango chake kimerudi sasa hivi yuko vizuri. Kuwa man of the match wa finali kombe la CAF sio kitu cha mchezo. Ile ni historia katika maisha yake ameweka. Na kuna wachezaji wengi wamecheza mpira mpaka wanamaliza hawajawahi kuwa man of the match katika nini? Katika mechi za finali. Kwani Yanga si alicheza finali? Alitoa man of the match?
Hakutoa.
Basi.
Kabla tujarudi kujikumbusha hapa tuko kwa udhamini wa nani, kwa sababu tumekuja kuvamia maeneo ya watu. Umemgusia hapo kwamba kuna video mliposti Feisal Salum akiwa na kocha Fadlu Davids. Hebu nisimulie kidogo ilikuwaje na tutegemee nini?
Mwamba yule alivyorudi, Fadlu Davids akawa naye yupo hapa, sawa, akawa anamsubiria sawa Feisal. Akafanya naye mazungumzo, akamalizana naye, basi tayari watu wakapita naye.
Tayari nini GB, tayari nini?
Watu wakapita, usiwe na wasiwasi, bado siku mbili tatu sasa hivi vyuma vinaanza kumwagwa. Wewe usiwe na wasiwasi. Utashuhudia each and everything. Usiwe na wasiwasi.
Wote mlikuwa mnamtaka, upande wa pili wanataka kumrejesha na wanasema wao sasa hivi pesa zipo, yeyote wanayemtaka wanamchukua.
Uwezo wao kununua wachezaji kama kina Kante, kina Conte Conte wale hawana hela.
Lakini mlimtaka Conte.
Hela yote imeisha kwa Conte, hatujamhitaji sisi yule.
Amezungumza Ahmed Ally mwenyewe akasema kweli Balla Conte alikuwepo kwenye orodha ya kocha Fadlu Davids, lakini Kidogo mambo yameenda ndivyo sivyo.
Ile ni mbinu ya kuwatia chaka. Unajua Simba walichokifanya ni kuwatia hasara Yanga ili wasiweze kubakisha hela ya kufanya sajili zilizokuwa bora. Kwa hiyo ili pesa yote iishe, ngoja tuwachochee kwamba na sisi tunamhitaji. Hivi kweli wewe Simba angemtaka mchezaji kwa uongozi wa Simba na umahiri waliokuwa nao? Umeelewa? Hivi kweli wangeenda kuongea na mchezaji? Na wakati sheria wanaijua kwamba mchezaji ana mkataba na nini? Na timu yake SS Faction.
Umesikia, lakini mashabiki wa Yanga wanasema tajiri wenu ana mali za urithi, ndio maana hadi zitolewe ziendaenda kuzunguka mzunguko mkubwa hadi kuweza kutolewa, tofauti na GSM.
Unajua, ngoja nikwambie. Swala la utajiri, watu wengi utajiri wanaokuta tayari ushatengenezwa. Si umeelewa? Hivyo wewe baba yako akishakufa kama akakuachia mali wewe utaziacha?
Nazichukua.
Unachukua. Hawa wanaona gere. Sasa ni afadhali ukalisi kwa babako kuliko kulisi mali za jirani. Si umeelewa? Kama wakwetu ana mali za kulisi, basi wakwao mali zake ni za jirani. Si umeelewa? Sitaki tuongee mengi.
Sawa GB, hapa nilipo mimi mbele yangu naona kama kuna kitu kinaitwa Rhino the King of Power. Volton, mi ujue sina mambo ya ndinga ndinga haya.
Hizi ni aina za betri ambazo zinapatikana hapa kwenye Juma Center, Juma Tire Center. Sawa, kuna Buffalo zote zinapatikana hapa hapa. Hizi ni betri imara. Sawa, kuna Voltron Source vile vile zote zinafanya nini? Zinapatikana hapa. Kwa hiyo hii ni Marandu. Marandu Tile.
Tairi.
Marandu Tile ndo zinazopatikana hapa. Kwa hiyo beti ndo hizo na tairi zetu hapa, kiwanda chake ni Marandu Tile. Hapa ndio kwa Juma Tire Center. Ukija hapa utapata, hata kama unataka tairi nyingine aina yoyote, basi ukija hapa wewe utakutana na Juma, yeye Juma atafanya nini? Anaweza akakutafutia hizo tairi na atakupa ushauri mzuri.
Kamaliza.
Na hawezi kukuangusha kwa sababu huyu ni rafiki wa GB 64. Ina maana kama mshabiki wa GB 64 akija kununua tairi, alafu yeye akazingua, wewe nitafute mimi GB 64, Instagram yangu namba yangu unayo.
Na ofa zitakuwepo.
Umeelewa eh?
Ofa zitakuwepo.
Na ofa zitakuwepo.
Ukitumia jina la GB 64.
Ukitumia jina la GB 64 basi hata punguzo utafanya nini? Unaweza ukalipata hapa kwa Juma Tire Center. Hiyo ndio Instagram yake, namba ya WhatsApp naikumbusha tena 0786767061. Ya pili 07677925 40 na ngapi? Na 9. Njoo upate Marandu tairi ambazo ndizo tairi zinazofanya nini? Zenye kashata bora na vile vile zinadumu kwa muda mrefu kwenye gari yako.
Marandu Tile yatupeleke kidogo kwa Pacome Zouzoua. Nasikia mnataka mfanye comeback.
Nani Pacome? Pacome biashara ishaisha. Si atuongee sana.
GB.
Ngoja issue ikamilike. Usitake nianze kutoa ahadi hapa alafu ikawa shida. Umeelewa? Ngoja dili likamilike, wasije wakavuruga. Ngoja dili likamilike.
Ila mambo mazuri.
Mambo mazuri, mambo yanaendelea vizuri.
Kama Pacome anaenda kuchagua nini?
Mtoto kajificha haonekani alipo. Hii ndio Simba.
Mtoto kajificha.
Yaani ukimchokoza Simba, wewe panda juu ya mti ukakae huko huko, alafu Simba anakaa chini anakusubiria. Si umeelewa?
Biashara imemalizika.
Yaani Yanga ni sawa sawa na mtu ambaye alimchokoza Simba, alafu umekaa umepanda juu ya mti afu ule mti una neema ule, umepanda mpapai. Ndio Yanga sasa. Sasa mwaka huu akili itatoka. Sio umetuchokonoa, akili itakaa sawa. Yaani pale kuna Pacome, kuna Aucho, alafu kuna Jobu. Hawa watatu hao, wawili wanakuja Simba. Utanitafuta.
Aucho ambaye tayari kule wamemalizana naye.
Si umemsikia? Bosi nani? Ahmed Ally alizungumza nini? Kati kuna mmoja mchezaji wao atakuwa nani? Wa kwetu.
Kwa kweli.
Afu wa kwetu atakuwa wa kwetu. Kipindi kile alivyochokonoa habari za Mpanzu. Unafikiri kauli itapita bure hii?
Hatari.
Si wazee wa visasi, sisi tunaitwa alikiswaswa hako.
GB uliijiwa hapa kuhusu Balla Conte na mimi nitakuijia kuhusu wache.
Barakote tulikuwa tunawatia chaka na wameingia kwenye target, biashara imeisha. Si umeelewa? Na leo tumewalipa faini yao ya milioni 1. Si unajua wana njaa. Bosi wa Mafia Boxing ameenda amelipa faini milioni 1 kwa hapa na Baraka na Meja, shughuli imeishia hapo.
Shughuli ikaisha. Ubaya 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 unaendelea.
Huu unaitwa Ubaya Ubwela season 2. Yaani Ubaya Ubwela unaendelea hii season 2 mpaka namba 3. Ikifika hii mpaka namba 3 lazima turudi na kombe. Kwa hiyo Ubaya Ubwela umefanya shughuli yake, umefeli kidogo, tunarekebisha makosa. Kwa hiyo season 2 lazima kombe lije hapa la Afrika.
Asante sana GB.
Thanks a lot.